Loki tumemwona kwenye trailer ya movies ya Avengers Doomsday ambayo itatoka Disemba 18. Lakini watu wengi wananiuliza maswali kwamba imekuwaje Loki anaappear kwenye trailer ya Doomsday hali ya kuwa tunafahamu kwamba Loki alikufa kwenye Avengers Infinite War na aliuawa na Thanos mwanzoni kabisa, ambapo Thanos alipovamia ile ship ya Asgard aliweza kuwaua baadhi ya watu na kuwa amechukua ile Tesseract, na moja kati ya watu ambao walikufa alikuwepo pamoja na Loki. Na Loki kuna maneno alimwambia Thor, alimwambia hivi, "The sun will shine on us again," kwa maana ya kwamba jua litawawakia tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo maana yake kwamba hakutokuwa na giza tu, ile vita iliyopo kati yao na Thanos haitokuwa ya mwisho. Lakini tumekuja kumuona Loki ameappear kwenye trailer ya Avengers Doomsday. So kama hujaangalia series ya Loki, mimi niko hapa kukufafanulia kwa sababu mimi ni mshikaji wako ambaye nakuelezea kiundani zaidi filamu za Marvel. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel, naomba usubscribe kwa sababu unaposubscribe ndipo unazidi kunipa mimi nguvu ya kutengeneza video nyingine. Mimi naitwa Amani Kilaha na nikukaribishe kwenye The Popcorn Movies Podcast. Kama kawaida, hapa tunazungumzia kuhusiana na filamu, especially filamu za Marvel. Tusikalili, sio za Marvel tu peke yake, tunazungumzia filamu za aina mbalimbali, filamu nyingi, lakini hususan za Marvel kwa sababu ndiyo sehemu ambayo mimi binafsi najikuta niko mtaalam zaidi kuliko sehemu nyingine. Lakini mimi ni mpenzi wa movie na ninapenda movie na ninaweza kuelezea movie yoyote utakayonipa nikiiangalia, nitakuja kukuelezea kwa namna ambavyo mimi nimeielewa.
I assure you, brother, the sun will shine on us again.
So kabla hatujaanza kuizungumzia series ya Loki, kuna watu ambao wameomba kujua kwamba ni listi gani ya movie ambayo uiangalie mpaka kufikia kwenye Avengers Doomsday. Kwenye video yangu iliyopita ambayo nimeiweka link hapo juu, nilielezea movie za kuangalia kuanzia filamu ya kwanza mpaka kwenye Endgame ili uweze kuzielewa filamu za Marvel. Na leo nakuja na listi nyingine ya movie ambazo unatakiwa kuziangalia mpaka kufikia Avengers Doomsday. Movie ya kwanza kabisa unaotakiwa kuiangalia ni Spider-Man Far From Home ambayo ilitoka mwaka 2019. Hii inamzungumzia Spider-Man alipokuwa amesafiri kwenda London na akaenda akapigana na Maestro, mwisho wa siku akarudi Marekani. And movie inayofuata ni WandaVision. Hii sio movie, hii ni series ambayo inamzungumzia Wanda pamoja na Vision. Hii ni series ambayo ilitoka baada ya Avengers Endgame. So kuna series nyingine ambayo inaitwa The Falcon and the Winter Soldier. Hii ndio series ambayo tunaona Falcon anakabidhiwa ile shield ya Captain America. Na humu ndipo alipomintroduce US Agent ama tunaweza tukamsema anaitwa John Walker ambaye tulimuona kwenye Thunderbolts. Lakini pia series nyingine inayofuata ni Loki ambayo tutakuja kuizungumzia kwenye video hii ambayo ilitoka mwaka 2021. Baada ya hapo kuna movie ambayo inaitwa Black Widow. Black Widow ni movie ambayo ilikuwa inazungumzia story even before Avengers Infinite War pamoja na Avengers Endgame. Ile ni movie ambayo ilikuwa inazungumzia Black Widow, historia yao walikotokea, na ndio movie ambayo imemintroduce Yelena ambaye alikuwa ni mdogo wake Black Widow. Lakini movie nyingine inayofuata ni Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings. Hii ni movie ambayo itamintroduce Shang-Chi pamoja na zile Ten Rings. Kwa hiyo ni movie ambayo unatakiwa uende kuiangalia ili uweze kuzielewa na uweze kuelewa characters watokao kwenye Doomsday. Movie inayofuata ni The Eternals. The Eternals iko complicated kidogo kwa sababu ni movie ambayo inazungumzia story ambayo ilikuwepo even before our Avengers kuwepo. Eternals wana claim kwamba wao walikuwepo even before civilization. Yani wao walikuwa wana mambo ya celestial powers na vitu vingi sana. Ni movie ambayo ina mambo mengi sana unatakiwa kwenda kuiangalia ili uweze kuielewa. Lakini movie inayofuata ni Spider-Man No Way Home, ambapo hii kulikuwa kuna Spider-Man watatu. Na hapa ndipo tutakuja kupata introduction ya multiverse. Tunakuja kuona kwamba kumbe kuna Spider-Man watatu ambao wako universe tofauti tofauti. At the same time humu ndio itatokea spell ya Doctor Strange ambayo itapelekea kwamba universe baadhi ziweze kucollide. Lakini baada ya hapo unakuja kuangalia movie ambayo inaitwa Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Humu pia kuna mambo ya multiverse. Tunakuja kuona kwamba Wanda kwenye hii series, kwenye hii, I mean kwenye hii movie amekuwa ni Wanda zaidi ambaye yule zaidi ya yule ambaye tunamjua, na amekuwa sorcerer mkubwa na ni mchawi na anamiliki kile kitabu ambacho kilikuwa kwenye Darkhold kwenye hii Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Lakini pia humu mwishoni tuliona kwamba kuna mwanadada alimfuata na kumwambia kwamba wanahitaji kwenda kuzuia incursion kwa sababu kuna universes zina collide na kunapelekea zile universe mojawapo iweze kuteketea. Movie nyingine inayofuata ni Thor Love and Thunder. So, Thor Love and Thunder ina umuhimu gani kwenye hii movie ya Doomsday ama kwenye hiki ninachokisema? Kwenye movie ya Thor Love and Thunder ndipo tulipoona Thor alichukua ile nyundo ambayo ilikuwa imepasuka na kwenda nayo nyumbani na kumpa yule mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa Gorr ambaye alimchukua kama kumadopt na kuanza kuiunganisha ile nyundo. Watu wengi wamejiuliza kwamba mbona tunaona nyundo ya Thor Kwenye Doomsday, ama tumekuwa tukiona ile nyundo ya Thor ilitokea wapi? Kwa sababu ile iliyochukuliwa baada ya kuwa ametravel back in time kwenye Endgame ilirudishwa kama kawaida na Steve Rogers, lakini nyundo yake ile ambayo ilipasuliwa na dada yake aliichukua na kuiunganisha, ambapo tena yule mtoto ndo alikuwa anaichezea, ameibandika stickers. So tutaonyeshwa maybe probably hiyo nyundo ina miujiza ya kuweza kujiunga na ikapoteza yale majeraha ambayo ilikuwa nayo. Movie nyingine inayofuata ni Black Panther Wakanda Forever. Humu ndio kuna introduction ya Namor, lakini pia kuna introduction ya Shuri as a Black Panther pamoja na mambo mengine ambayo yaliendelea kule Wakanda pamoja na Talokans. Movie inayofuata ni Ant-Man and the Wasp Quantumania. Humu kuna introduction ya Kang, Kang the Conqueror. Lakini huyu Kang pia nitakuja kumzungumzia kwenye hii series ya Loki ambayo nataka kuiongelea baada ya list hii. Tutajua kwamba Kang ni mtu gani na ilikuwaje kwenye Quantumania. Kuna maneno alisema kwamba alimwambia Ant-Man kwamba nimewahi kukuua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe Kang alikuwa anawajua Avengers even before the Quantumania. Lakini unfortunately scandal ya Jonathan Majors ilipelekea zile stories za Kang kusitishwa kwa sababu baada ya Endgame ilitakiwa kutoka Avengers Kang Dynasty, ambayo ndo hii ilikuwa inazungumzia huyo He Who Remains ambaye ndo Kang mwenyewe na dynasty yake na namna gani anakuja ku rule the world. Lakini baada ya Jonathan Majors kupata skendo ya kumpiga mwanamke na skendo nyingine nyingi, wakawa wamecancel mkataba wake na hiyo Avengers Kang Dynasty ikapigwa chini, ndio maana ikaja Doomsday. Movie inayofuata nyingine ni Guardians of the Galaxy Volume 3. This is my best movie of Guardians of the Galaxy. Ukitoa Guardians of the Galaxy Volume 1, Volume 2, Volume 3 is my favorite movie kwa sababu humu sasa ndo tumeona historia ya Rocket alitokea wapi, na tumeona kwamba sio tu Rocket ni mnyama ama ni kiumbe fulani cha ajabu kinachoongea, lakini ana historia behind kwa nini yuko vile na kwa nini alijiunga na hawa Guardians of the Galaxy. Baada ya Guardians of the Galaxy inafuata The Marvels. The Marvels hii inazungumzia wale wadada ambao ni Captain Marvel, Miss Marvel na wengine wengine. Hii ni ya major starrings ni wanawake. Alafu baada ya The Marvels inayofuata ni Deadpool and the Wolverine. Kwenye Deadpool and the Wolverine humu tulipata introduction ya The Wolverine kuingizwa kwenye Marvel Cinematic Universe, lakini humu pia waliwazungumzia TVA ambao hawa TVA wapo kwenye series ya Loki ambayo nitakuja kuizungumzia baada ya list hii. Lakini pia humu tulimpata Gambit ambaye alikuja kuwa introduced kwenye hii movie ya Deadpool and the Wolverine. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo ni kuwachukua wale waliokuwa kwenye Fox Universe kuwaleta kwenye Marvel Cinematic Universe. Kwa hiyo Deadpool and the Wolverine inaweza ika play part kubwa sana kwenye hii Avengers Doomsday. Movie inayofuata baada ya Deadpool inakuja Captain America Brave New World, ambapo hii sasa ndio Sam Wilson ambaye ndio Falcon anaonekana rasmi kuwa Captain America. Baada ya hapo inakuja Thunderbolts, ambapo Thunderbolts ilitoka mwaka 2025, mwaka jana, ambapo ilipewa kistar kwa maana ya kwamba ni Thunderbolts ama kwa jina lingine unaweza kusema The New Avenger, ambapo hii ili include Yelena, Bucky Barnes, Red Guardians pamoja na US Agent pamoja na Ghost. Hawa wanakuja kutengeneza timu ambayo inaitwa Thunderbolts, akiwemo na Bob aka The Void aka Sentry. Walikuja wakatengeneza timu ambayo ile timu mwishoni mwa ile movie ndio tunajua kuona kwamba Fantastic Four ship yao inakuja kwenye universe yetu ambayo ni 616. Lakini baada ya Thunderbolts inakuja Fantastic Four First Step. Sasa Fantastic Four First Step ndio tunakuja kuonyeshwa kwamba kwenye Fantastic Four First Step kuna issue ilitokea kwenye universe yao baada ya Galactus kutaka kuzikula zile universe. Yaani Galactus alikuwa anakula ili aweze kushiba, anatakiwa ashibe zile universe. Na ili aweze kupata kitu chenye nguvu zaidi kinachoweza kumshibisha zaidi ya kula zile universe, anatakiwa ampate mtoto ambaye ni mtoto wa Reed Richards. Kwa hiyo akajaribu kumprotect yule mtoto na wakatengeneza teleportation, wakamteleport Galactus kwenda kwenye universe nyingine ama kwenda sehemu isiyojulikana. So Galactus hakufa, Galactus alipelekwa sehemu nyingine. Kwa probably anaweza akarudi. Hawa ndio Fantastic Four tunakuja kuwaona, lakini pia tunakuja kuona kwenye hiyo Thunderbolts mwishoni kwamba ship yao inakuja duniani. Baada ya Fantastic Four The First Step imekuja kutoka Spider-Man Brand New Day. Kuna series nyingine nyingine zilitoka, Daredevil, kuna The Punisher, The Punisher Last Kill, kuna She-Hulk ambazo zilikuwa zinazungumzia historia ya Hulk na nini na series nyingine nyingi nyingi tu. Kuna Echo ambayo ilikuwa inazungumzia mwanadada alikuwa ni kiziwi, alikuwa anapigana. Kuna Hawkeye ambayo pia haijawekwa kwenye hii list, lakini ni series ambayo unatakiwa umjue Hawkeye baada ya Endgame aliendelea na mishe zingine. So kuna hizo ambazo nimekutajia kwa sasa hivi ambazo unatakiwa uziangalie ili uweze kuielewa Doomsday. So baada ya hapo ndio unakuja kuiangalia Doomsday. Mimi leo nataka nizungumzie series ya Loki. Watu wengi wanajiuliza Kwa nini Loki amerudi kwenye Avengers Doomsday? Loki alikuwa anatakiwa kufa kwenye Infinite War, na Loki huyo huyo tulikuwa tumemaliza story yake pale kwenye Infinite War. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kwenye Endgame Avengers wali travel back in time kwa ajili ya collect zile stone kabla Thanos hajazipata ili waweze kumdestroy Thanos mwenyewe. So wakati wanaenda kucollect zile stone, walipofika mwaka 2014, if I'm not mistaken, kama sio 2015, wakati wanaenda kuichukua ile Tesseract inafanyiwa no, ilikuwa 2012, walikuwa wamerudi kwenda kuitafuta ile Tesseract. Wakati wanaenda kuiba ile Tesseract, mwisho wa siku Loki alichukua ile Tesseract akawa ameteleport na kuondoka. Hivyo basi ikawalazimu watafute Pym particles nyingine kwa ajili ya kutravel back in time kwenda Asgard, ambapo hapo sasa ndio Thor alienda Asgard kuitafuta Tesseract even before haijafika duniani. Maanake kuna mistake ilitokea pale ambapo Loki alitoroka na ile Tesseract. Sasa Loki alivyotoroka kwenye season ya kwanza kabisa ya Loki inaanza, Loki anakamatwa na TVA. TVA ni kia nani? Hawa wanaitwa Time Variance Authority. Ni watu ambao wanasimamia ama wanalinda timeline. Kazi yao wao ni kuprune zile timeline ambazo zinakuwa zinatengenezwa kwa ajili ya kubranch another timeline ili zisiweze kuleta madhara ya kufanya universe zika collide. So hizi timeline zinatengenezwa vipi? Loki alivyochukua ile Tesseract na kuondoka, yeye mwenyewe probably hakuwa anajua kama ametengeneza another timeline branch, kwa sababu yeye yule ni Loki wa miaka ile. Sasa baada ya kuwa ametoka pale, ndio TVA wanamkamata wakamwambia kwamba umeescape mwaka ambao hukutakiwa kuescape, umetengeneza timeline ambayo hukutakiwa kuwepo, na hiyo timeline haikutakiwa kuexist kabisa, kwa sababu wao walitakiwa ichukue ile Tesseract na mission iendelee. Wewe umetoroka, maana yake umevunja ile timeline iliyopo, umetengeneza another branch of timeline. So wakamuonyesha matukio aliyoyafanya Loki kuanzia alivyokuwa Asgard, alivyotengeneza uadui na Thor, akaja akaonyesha matukio alivyofanya ile vita New York, akaja akaonyesha matukio alivyoshirikiana na Thanos, akaja kuonyesha matukio mpaka kwenye Thor Dark World, akaja kuonyesha matukio mpaka matukio ya kwenye Ragnarok, mpaka kufikia ile Asgard kuteketezwa. Chanzo kikubwa ilikuwa ni yeye mwenyewe Loki ndo alisababisha mpaka ile Asgard ikaharibika. So Loki akaona kwamba okay, kumbe mimi hatima yangu ni kifo na aliyeniua ni Thanos. So mimi ndiye nilisababisha matatizo haya yote na nilikuwa namsaidia Thanos kuweza kuinvade na kuitawala dunia. Loki sasa kuanzia hapo akabadilika, akaona kwamba basi mimi natakiwa kuwa Loki bora, badala ya kuwa Loki ambaye nilikuwa nasababisha maafa, nahitaji kubadilika. So huyu Loki tunayemuona kwenye series ni another variant. Variant ni nini? Nikisema variant, kwa wale wafuatiliaji wa DC Comics ama wafuatiliaji wa movies za DC, DC Universe, wanaita doppelgangers. Hawa tuliwaona kwenye series za The Flash, tuliwaona kwenye Arrowverse, ile Arrow, Green Arrow pamoja na Legends of Tomorrow. Walivyokuwa wakitravel in time ama wakienda kwenye universe nyingine, walikuwa wanakutana na mtu ambaye unafanana naye hivyo hivyo ulivyo. Anaweza akawa na sura ya kwako na mission kama ya kwako na kila kitu unachokifanya kama ambavyo unakifanya wewe. Hawa ndo tunawaita doppelgangers, lakini kwenye Marvel Cinematic Universe tunawaita variant, ambapo tuliona kwenye Doctor Strange Multiverse of Madness alienda akatravel kwenye dunia tofauti tofauti akakutana na kina Doctor Strange wengine tofauti tofauti, na pia kuna sehemu alienda akakutana na Illuminati ambao wao ni kama Avengers wa kule, lakini wao ni Illuminati tofauti. Mle mle kuna X-Men, Dr. Xavier, mle mle kuna Miss Marvel, humu humu kuna Fantastic Four ambao wametengeneza hiyo timu ya Illuminati. So variant ni ndo huyo mtu ambaye anaweza akawa ni wewe katika timeline nyingine, huyo ni variant, ama anaweza akawa ni mtu mwingine kabisa kutoka universe nyingine kabisa, lakini unafanana naye, huyo pia ni variant. Kwa maana ya kwamba Loki ambaye tunamuona kwenye series ni variant wa Loki ambaye tulitakiwa kumuona kwenye Avengers Infinity War, ambaye ndio yule aliyekufa. Lakini sasa this time Loki ali escape, ametengeneza another timeline, so amekuwa another variant ya Loki tofauti na Loki ambaye tunamfahamu sisi. Loki tunayemfahamu sisi alishakufa, ambaye alikufa kwenye Avengers Infinity War. Loki wa sasa hivi ni another variant ambaye anaishi maisha ambayo amejifunza kupitia kwenye TV. Yani amuonyesha kwamba maisha yako wewe ni haya na utaishia kufa na utauawa na nani? Na Thanos. So anatengeneza another branch ambayo ni ya timeline ambayo imemfanya awe Loki wa tofauti. Humu humu kwenye series ya Loki anakutana na variant mwingine ambaye ni mwanamke ambaye anaitwa Sylvie. Huyu Sylvie ni Loki, lakini Loki wa kutoka universe nyingine, ambaye huyu Loki wa universe nyingine alilelewa na wazazi wa Asgard kutoka universe nyingine, lakini Loki huyu ni mwanamke. So baada ya kuona lile jina la Loki ni baya, akajiita Sylvie, ambapo lile jina la Sylvie alijipachika mwenyewe baada ya kuona kwamba jina la Loki halipendi. Loki anakutana na Sylvie kule kule TVA. TVA nilielezea kwenye video iliyopita kwamba hawa ni watu ambao wana exist Outside of the timeline. Chochote kinachofanyika TVA hakiko kwenye timeline yoyote. So they can do anything, they can travel back in time, they can go further, they can do anything. Hawawezi kuaffect timeline kwa sababu wao wana operate outside of the timeline. So akamwambia Loki kwamba umetengeneza another branch of timeline, na sisi lengo letu sisi TVA ni kuprune zile timeline ambazo zinatengenezwa ili kusije kutokea maafa, kwa sababu kadri unavyotengeneza timeline nyingine kuna maisha ya watu wengine unaya affect. Kwa maana ya kwamba kama Loki ametengeneza timeline nyingine, it means kwamba kuna possibility kubwa ameaffect maisha mengine ya watu wengine ambao walikuwa kwenye timeline yake ambayo ile ni main, ambayo hayajatokea. Ndio mfano ile Tesseract kuto kupatikana kwa wakati, maana yake alisababisha maafa, ikabidi walazimike kutravel kwenye time nyingine kwenda kulitafuta ile Tesseract. Maana yake asinge escape, ile Tesseract ingepatikana na maisha mengine yangeendelea. Loki akawauliza TVA, mbona mliwaruhusu Avengers wao waka travel back in time? Akasema event ya Avengers ku travel back in time ilikuwa inatakiwa kutokea kwa sababu Avengers walitakiwa ku travel back in time ili waweze kuokoa humanities, na ndio Doctor Strange kwenye Avengers Infinity War aliona zile possibility, na katika zile possibility ambazo aliziona ilikuwepo pamoja na hiyo ya ku travel back in time na kuweza kusecure humanities. Kwa hiyo akamwambia TVA kwamba wao hawakufanya makosa, ila kitendo cha wewe kutoroka ni makosa. So Loki sasa anaishi kwenye hii series ya Loki kwa kuangalia makosa aliyoyafanya na kuyarekebisha. Anatafuta namna ambayo anaweza kurekebisha makosa aliyoyafanya. Lakini TVA pia wamemwambia kwamba kwa sababu wewe ume breach timeline, umetengeneza another branch of timeline, tumeshai prune, you will have to live in this universe ya TVA ambayo ina exist outside of the timeline. So mwisho wa series ya Loki ni nini? Series ya Loki inaisha kwamba walikuja katika kufuatilia Loki, anakuja kugundua kwamba kuna mtu mmoja ambaye anajiitwa He Who Remains. He Who Remains ana other variants wengine ambao ndo hao kina Kang, ambao wao wana ile Kang Council ambao wanakuaga kina Kang Weng, huwa wanakaa na kuamua. So He Who Remains aliwatengeneza TVA. Wale TVA kazi yao ilikuwa ni kuprotect timeline. Lengo la Kang kutengeneza TVA, ama tuseme He Who Remains kutengeneza ile TVA, ilikuwa ni kwamba waweze kulinda timeline zisitengenezwe nyingi nyingi, kwa sababu kuna wale Kang wengine watakuja kumtekeleza He Who Remains, kwa sababu kashapigana nao vita sana, yani kashapigana nao kiasi kwamba anaona sasa amechoka. Hapo ni variants wake mwenyewe amepigana nao na ameona kwamba amechoka. Kwa hiyo akatengeneza timu ya TVA ambayo kazi yake ilikuwa ni kuja kulinda ile timeline. TVA ilitokea wapi? TVA ni watu ambao walikuwa wanachukuliwa kutoka universe tofauti tofauti, wanafutwa memory zao, hafu wanaenda kupachukwa pale kwenye ile authority kwa ajili ya kulinda timeline. Kwa hiyo hata wao hawajui walitokea wapi kwa sababu hawana kumbukumbu yoyote. Wanajikuta tu wako TVA na wanafanya ile kazi ya kulinda. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa historia ya He Who Remains. So Sylvie baada ya kuona vile akaona kwamba okay, kumbe He Who Remains ametutrap sisi kwenye hii sehemu ambayo ni TVA ili tusiweze kuwa huru na tusiweze kuishi maisha yetu tunayoyataka sisi, kwa sababu yeye tu hataki variants wake waje kupigana naye. Kwa hiyo mimi na Sylvie akaona bora amuue nani? He Who Remains. Loki akamkataza, akamwambia bwana, usimuue He Who Remains kwa sababu utakapomuua hizi timelines zitaanza kupururuka na kutatengenezwa another branch of timelines kwa ajili ya kuwatengeneza another Kangs kuja kufanya ile kuconquer lile eneo ama kuconquer the universe. Kwa hiyo tusimuue He Who Remains ambaye ndio Kang pia, another variant of Kang. Lakini sasa Sylvie pamoja na Loki walikuja ku fall in love. Kumbuka kwamba Sylvie ni another variant of Loki from another universe, from another Asgard ambayo sio ile ya Loki. Kwa wakaingia kwenye kupendana, Loki akampenda Sylvie, lakini Loki tayari ameshabadilika kwamba sio Loki yule tunayemjua ambaye angeweza kusababisha maafa New York, sio Loki yule ambaye angeweza kugombana na kaka yake kwa ajili ya Tesseract, sio Loki yule ambaye alikuwa na roho mbaya na alikuwa anatamani kuwa na madaraka ama kuitawala Asgard. So Loki this time amebadilika na amekuwa mtu mwema. Baada ya kuona vile, yule Sylvie akamuua He Who Remains. Baada ya kumuua He Who Remains, kwa maana yake timeline ikabaki haina mlinzi, haina mtu wa kuweza kuprotect ile timeline. So Loki anaenda kukaa kwenye kiti na kuweza, kwa sababu zilitokea branch nyingi sana, Loki akajaribu kujigawa mara kadri anavyoweza. So Loki alijaribu kutravel katika time tofauti tofauti kuweza kuzuia zile timeline zisijitengeneze, lakini akashindwa. Kwa alichokiona akaona kwamba kwa sababu tayari He Who Remains amekufa, ambaye yeye ndo alitengeneza TVA na TVA walitakiwa kuprotect zile timeline, anaamua yeye kuzichukua zile timeline na kuzishika na kuziunganisha ili zisiweze kutokea other branches of timeline. Kwa yeye sasa anakuja kuwa god of story, kwa maana kwamba yeye ndiye ameshikilia zile timelines na amesacrifice freedom yake, yani uhuru wake, kwamba sasa hivi hawezi tena kuishi maisha ya kawaida, hawezi kutoka pale kwenda kuishi sehemu nyingine, hawezi kufanya chochote kwa sababu sasa hivi yeye ndo the protector of timeline.
So huo ndio unakuwa mwisho wa series ya Loki. Lakini sasa tukijiuliza kwamba inakuwaje Loki tunamuona kwenye Avengers Doomsday? Je, aliwezaje kutoka pale kwenye ile kiti alichokikalia? Kwa sababu yeye ndo ameshikilia timeline. Maana yake akitoka pale kuna possibility kubwa sana timelines nyingine zitajitengeneza ambazo zitatengeneza maafa na kuna watu watakufa kwa sababu ya zile timelines. Na Loki alimruhusu Sylvie akaishi maisha yake huru, asiendelee tena kufungwa kwa sababu yeye amebaki kuwa holder wa zile timelines, ama tunaweza kusema god of story. Swali ndio hilo kwamba vipi Loki anaonekana kwenye Doomsday? Tujiulize, imewezekanaje? Aliwezaje kutoka kwenye kile kiti na kuziachia zile timeline na kwenda kwenye universe ambayo yupo kwenye Doomsday? Hii ni siri ambayo Marvel wameifunga, ambayo watu wengi sana tutahitaji kuingamua kwa fan theory, lakini hakuna jibu la ukweli na la kwa nini Loki ameonekana kwenye Doomsday. Lakini pia hakuna jibu la ukweli naweza kusema kwamba Captain America aliyeonekana kwenye Doomsday ndio huyu Steve Rogers tunayemjua sisi, ama ni another variant of Steve Rogers, au ni Captain Hydra, ama ni nini, wote hatujui. Ile trailer imetufumba. Mimi naitwa Amani Kilaha, nilikuwa hapa kuelezea series ya Loki na uweze kuelewa ilikuwaje Loki tunayemuona kwenye Doomsday. Tunafahamu alikufa, sasa hivi tunamuona kwenye Doomsday, lakini pia nilikuwa najaribu kuelezea namna TVA ambavyo wanafanya kazi na namna ambavyo timelines zilivyokuwa zinatengenezwa ili kuweza kuleta maafa. So see you next episode. Bye bye.